Kwa majina naitwa Npei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na Mr. Speaker sir, kabla niingie kwa mada, today is my birthday. I'm celebrating my birthday today. Mr. Speaker sir, nikiingia kwa mada, majani tutakula kesho, kesho ndio weekend. Ninaongea mambo ya 50,000, the empowerment of Ruto. Mr. Speaker, sir, 50,000 is a peanut for president to give out for youth. Mr. Speaker, sir, President Ruto anavaa goggles za over 387 shillings na anapea a youth 50,000. 50,000, hata huyo youth hajaweka kwa mfuko anapata 43,000. Hiyo pesa hata ukienda pale Gikomba huwezi itisha bell. Naambia youths wa Kenya ambao wamequalify kwa kupata hiyo 50,000, chukueni hiyo pesa tuende tupige sherehe. Ruto kuja 2027 tumpeleke nyumbani. Tusibembelezane 50,000, hata haiwezi nilipia nyumba pale Kilimani. 50,000 nikipata mimi hata haiwezi nifikisha pale ushago. Youth, tusidanganyane na handouts za 50,000. If Ruto want to empower the youth of this country, let him empower with something tangible. Mr. Speaker, sasa nikaenda kwa mada ya Mama Suluhu. Huyo mama, mimi ningekuwa Mkenya, Tanzania saa hii, hata ikulu ya Tanzania ningekuwa nimechoma.
Kabisa.
Hakuna venye ballot paper inaweza kuwa na majina tatu, ati jina ya kwanza ni Suluhu, ya pili ni Samia, ya tatu ni mama. Suluhu, you are running against yourself. And I want to tell Tanzanians, kama mnaweza sikia English, I'll speak English to Tanzanians. The Tanzanians wake up. Let this mama go home. Msibebwe ujinga na huyu mama. Hawezi shurutisha Wakenya wa Tanzania ati lazima kuwe president. Lazima Suluhu aende nyumbani, na Watanzania kama mnaweza choma kila kitu chomeni. Lazima aende nyumbani. She can't be running against herself.
Go!
Suluhu amefunga opponents wote.
Mwambie lazima aende nyumbani.
Amefunga opponents wote, ati anasema ameshinda. Uchaguzi gani umeshinda Samia Suluhu? And I want to tell Kenyans wale wako mpakani. Wale Kenyans wako mpakani, mkishindwa kuingia Tanzania, we are coming to Tanzania to rescue the Tanzanians. We must rescue Tanzanians from the hands of Samia Suluhu. Lazima uende nyumbani Samia Suluhu. Nikiongea mambo ya ODM kidogo, Mr. Speaker sir. ODM mimi nilisema mtu